Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Tulikuwa tushazoea akipanda napanda shilingi 100, 200. Sasa tunashangaa asubuhi ya leo mafuta yamepanda si ni asilimia ngapi hata tujui, maana yamepanda zaidi ya 1,000. Sasa mpaka sisi madereva sasa wateja wetu wazee wa jerojero tunaonea huruma, wajipange kisaikolojia, wasije na bei zao zile za nyumbani zile bana, bajaji 500. Hapana, wakija waulize bei kabisa, kama ni Nyankumbu ni shilingi ngapi, tuelewane, maana la sivyo utashikana mashati. Shida bia zetu sasa wameshakariri bei, ni vita, hawaelewi. Ukimweleza swala la bei bana, ni mafuta yamepanda bei, wanatuona sisi madereva wauni, kwa sababu hawasomi vibao vya sheli, hawaoni bei. Kwa hiyo sisi tukiwaambia sisi bei zetu, maana sisi ndio tunajua bei za mafuta, hawatuelewi. Lakini kihalisia saizi aisee, inaumiza sana, inaumiza. Na kifupi mimi kwa kweli 500 si bebi. 500 si bebi kwenye bajaji, 500 si bebi. Labda mabadiliko tena ya bei yakitokea nitabeba 500, lakini kwa saizi hapana, 500 si bebi.
Lita moja ni shilingi 4,000 na senti 42, sawa. Alafu unachukua abiria wa shilingi 500 na 500 ukiangalia umbali wa kutoka hapa kwenda Nyankumbu, sawa, almost unaweza ukajikuta ni kama kilomita moja na point au mbili au tatu kabisa. Sasa ukichukua kwa 500, na sio kwamba bajaji unaondoka umejaza abiria, hapana. Unaondoka na abiria mara leo unategeshea kwamba nisome gepu nikifika huku utachukua na okota na okota, abiria anajaa, lakini unashangaa unafika na abiria wawili. Hiyo ni hasara. Going return ni hasara. Kwa hiyo tunachoomba sisi, yani abiria tu watu wawe alazi, waende na wakati, kwa sababu haya maisha yanabadilika, na kama maisha yamebadilika na sisi inabidi tubadilike.
Kweli tumezoea kwamba kila mwisho wa mwezi huwa kuna upungufu wa bei, lakini hapa maongezeko ya nini ya bei. Lakini tumeshangaa sana kuona kwamba bei inatoka kwenye shilingi 3,064 inapanda kwenda shilingi 4,020, jambo ambalo tumesikitika kwamba mbona serikali imeongeza bei kubwa ya hivyo, hata wenyewe kutubeba kupunguza makali ya bei haikuwezekana. Lakini tukienda moja kwa moja, sisi wasafirishaji tuna changamoto ya abiria kulingana na mlipuko wa bei. Abiria amezoea kutoka Geita stendi kwenda mjini ni shilingi 1,000, lakini leo hii anakutana na shilingi 2,000, jambo ambalo linaleta sintofahamu kwa wateja na wasafirishaji. Kwa hiyo tungeomba tu serikali ijikite kwenye kuangalia haja ya wananchi wake, namna wanavyoishi katika hiki kipindi kigumu ambacho kinaendelea kutuathiri sisi, hususan waziri mwenye dhamana alituambia kwenye vyombo vya habari kuwa wanayo stoko ya miezi miwili hapa nchini. Sasa tunashangaa hiyo stoko ya miezi miwili imeshaisha na miezi miwili bado haijafika. Kwa hiyo serikali angalau waangalie namna ya kupunguza makali ya wananchi.
Mimi niko na blaza hapa, mafuta bado ya shilingi 3,000, inafika jioni inapewa 5,000, 7,000, 10,000. Anasema tunakata mafuta ya bosi, tunaweka pesa mezani, hamna hela. Leo hii amepanda mafuta 4,000. Unadhania mimi konda nitaambulia nini hapo? Ikifika jioni sinapewa 3,000. Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea mafuta shilingi 4,000 blaza. Mimi nimekaa Dar es Salaam, mafuta hayajawahi kupanda 4,000 Tanzania, haijawahi blaza. Kama ikipanda 4,000 wataendesha tu matajiri magari zao, sio gari za abiria.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.